Siri ya kupendwa na mwanaume usimpende. Haya sasa wewe pendana uone. Uliza wanawake watakwambia.
Asimpende wakati anamfanyia kila kitu madam.
Yaani kumpenda maana yake ni nini? Ufate maandiko yanavyosema. Mwanamke atatii mume wake. Mwanaume ndo kwenye kazi ya kupenda. Wewe unataka kupenda mwanaume wa nini? Wewe unatakiwa utii mamlaka. Usiende siendi, usifanye sifanye, vaa hii usivae hii sawa, usitoke leo usitoke.
Okay.
Kazi yako ni heshima. Mwanaume wala hahitaji mapenzi. Watu tu wanachanganya mambo. Sisi ndio tunahitaji mapenzi. Wanaume wanahitaji heshima. Mlindie heshima yake. Wewe unahitaji mimi nikupende ili utapata nini na upendo wangu? Lakini kikuheshimu si ni sifa kwako? Mke wake anamsikiliza, mke wake ni mstaarabu, mke wake anajiheshimu, mke wake anajistiri. Lakini kikupenda inakuongezea nini kwenye wanaume wako?
Okay, kwa karne hii kati ya wanaume na wanawake wepi ambao wanaongoza kwa matukio zaidi?
Kwa karne hii wanawake ndio tunaongoza kwa matukio.
Wanawake wanaongoza kwa matukio.
Wanawake tunaongoza kwa matukio.
Na kwa mtazamo wako labda matukio yapi ambayo wanawake wamefululiza kwa
Wanawake wamekuwa wasaliti sana, wamekuwa wasaliti. Na hata hizi shida za mauaji ambayo yanakuwa yanatokea mara kwa mara, wanaume wanayoyafanya ni kwa sababu ya usaliti ambao upo. Wanawake baadhi yetu tuna matendo magumu sana ambayo hayavumiliki. Yaani mimi ni mwanamke na sio kwamba labda nawaponda wanawake wenzangu, lakini baadhi yetu sisi wanawake kwanza tumekuwa na tamaa. Halafu pili tunataka mambo makubwa sana. Tatu hatukinai, hatutosheki na ile afadhali ambayo tuko nayo. Umenielewa? Nne tunaiga maisha ya watu wengine. Yaani leo mimi naishi kwa kulinganisha mwanaume wangu na mwanaume wa mwingine. Mbona mwanaume wa fulani kamnunulia gari? Sasa pale ndio anakuja mambo ya usaliti. Kuna mwanaume ambaye atavumilia usaliti?
Hamna.
Kuna mwanaume atakayevumilia dharau? Kuna mwanamume ambaye atavumilia manyanyaso? Mwisho wa siku tunatelekezwa na familia zetu na watoto wetu kwa sababu ya tabia zetu ngumu.